Ili mambo hayo yasiyo yanaendelea kutokea, ni jambo gani ambalo lifanyike ama TFF wafanye jambo gani ili kukomesha mambo haya yasiende kutokea?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ni mambo mengi sana. Lakini kubwa ambalo linatakiwa lifanyike, kama unaamua kutoa adhabu, hakikisha unatoa adhabu inayostahiki na ile kile kitendo. Hapa sisi tunachokilalamikia adhabu waliotoa kamati ya masaa 72 kuwaadhibu, sawa, Simba Sports Club haiendani na tendo lililotendeka. Watu wanahatarisha maisha ya kijana, unakwenda kumpiga milioni 5.
Ni ndogo sana.
Ndogo mno. Kwa hiyo sisi tunachokizungumzia ni kwamba wanapoenda kutoa adhabu zao waangalie na kosa lililotendeka. So wanatoa tu adhabu kama mtu yuko chumbani na mama yake na mkewe, sio anafanya vitu gani huko. Hakuna kitu kama hicho. Sio kama unamwadhibu tu mwanao, hakuna kitu kama hicho. Yule mtoto alikuwa anahatarishiwa maisha yake. Kwa hiyo kama alikuwa anahatarishiwa maisha yake, maana yake walikuwa na uwezo kabisa, umeelewa vizuri, wa kuwaweka chini na kujua namna gani wanaenda kutoa hizo adhabu. Sio hivyo walivyoenda kufanya. Unanielewa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu kamati ya masaa 72 inaviingilia,
Inaviingilia kuna vitu. Vitu gani?
Alafu wanashindwa kuvifanyia maamuzi sahihi.
Vitu gani?
Huku kwa mashabiki huku walikoingia huku wanafanya vitu ambavyo kuvitatua kwao inakuwa ni ngumu. Mashabiki wana hasira. Mashabiki wakiona timu imezidiwa au timu imefanya kitu ambacho sio sahihi kumfanyia timu yake, maana yake wale watu wanakuwa na tempo kubwa. Umeelewa vizuri? Pressure inafanya nini? Inapanda. Pressure inapokuwa inapanda, shabiki ana uwezo wa kufanya kitu chochote ili kukomesha hili lisitokee. Sio milioni 5 bro. Kwa nini narudia hapo hapo kila siku? Sio milioni 5. Piga faini ambayo hata kesho na kesho kutwa akikaa jukwani asema da, tendo hili nilishawahi kulifanya, sisi tukapigwa milioni 300 400. Hakuna haja ya kufanya. Au bwana klabu yetu ilifungiwa au ilinyang'anywa point.
Hiyo milioni 5 utaonaje?
Milioni 5 hela ndogo sana, utaiona kawaida. Kawaida sasa anatoa tu mshabiki mmoja hela hiyo. Kosa kwani, ngoja nikwambie kitu kimoja. Makosa yanajirudia kwa Simba kwa sababu kila siku wanapigwa penalty ndogo. Lakini kama ingekuwa wanapigwa penalty kubwa, maana yake wangeogopa kufanya hivi vitu.
Kwa hata ile yenyewe pia anaweza kurudia tena.
Watarudia.
Kwa sababu ni pesa ndogo.
Watarudia kwani Amistambo anaenda kufunga ile goli, Simba aling'oa viti, si ndio? Juzi hawajarudia dhidi ya klabu ya nani hapa ya timu za kimataifa. Sio ameng'oa tena viti. Kwa sababu ya nini? Faini zinazotoka ni ndogo kuliko tendo anaoenda kulifanya. Kwa hiyo faini kama zinatoka basi zitoke kulingana na nini? Na tendo. Hiki kitendo alichokifanya leo kumpiga Ball Boys, mimi nawaambieni tu ukweli. Sio Ball Boys tu. Sio Ball Boys tu. Ipo siku watakuja kumvaa mtu ampige kweli kweli. Kama hata likomesha hili, hii milioni 5 aliyotoa hapa ni ndogo, lakini kama hata likomesha na wataendelea kuliweka hii kwa wepesi, milioni 5 sana toa tu mtu, milioni 5 mtu akifumba macho sana toa, kwani mpaka itoe Simba? Mashabiki si wanaweza kalitoa tu hiyo. Lakini ukimpiga faini milioni 3, milioni 400, maana yake hakuna shabiki yote atakayejitokeza kwenda kuichangia hiyo klabu. Hawezi. Hawezi. Sasa kwa Simba walivyokuwa wagumu hawawezi.
Sasa Machiri, ukiachana na hapo, kuna hili hapa lingine kuhusiana na nyie klabu yenu. Tutoke kwenye klabu mazima tuingie katika dipu ya mashabiki. Mashabiki bwana wamepigwa marungu wenu bwana. Haswa haswa kuna Baraka Yanga na pamoja na nani? Baraka Yanga na Fumau Mshairi. Wamepigwa rungu kwamba wasiingie uwanjani ndani ya miezi 3 kwa kosa tu la kuforce kuingia upande fulani wakati wao upo upande fulani.
Katika kitu ambacho pia kinanishangaza kwa kamati ya masaa 72 ni kutambua uwepo wa adhabu kwa mashabiki lakini kuto kutambua thamani ya mashabiki.
Okay.
Si unaelewa vizuri? Yaani wanatambua kwamba mashabiki wakikosea wanatakiwa fanya nini? Waadhibiwe. Lakini hawa hawa TFF, bodi ya ligi na kamati yao ya masaa 72, si ndio? Shabiki huyo memba ambaye leo amepigwa faini Fumau, mimi sitaki sana niwazungumze sana kiundani, lakini Fumau na Baraka Yanga, umeelewa vizuri? Likija kutokea la kutokea, umuone kiongozi yote wa TFF anaenda hata hospitali kwenda kumwangalia, ila shabiki anajitolea, anatoa pesa zake kwa uchungu kwenda kuiangalia klabu, iwe mkoani iwe sehemu yoyote. Akikosea TFF ndo wa kwanza kwenda kumpiga nini?
Rungu.
Rungu. Umeelewa vizuri? Kama wanalitambua hili basi wangetambua na thamani zao. Inapotokea mwanachama wa klabu fulani ambaye ni memba, kwa mfano leo mimi Machiri Yanga, itokee leo mimi nimefiwa na mwanangu, au itokee nimepata tatizo kubwa, hao TFF wanaotupiga sisi hizo faini, Watambue uwepo wetu, waje kwenye hayo mazishi. Lakini utashangaa Engineer Hersi, Ally Kamwe, nani ndio watafika kwenye mazishi yangu au kwenye matatizo yangu, lakini TFF kupitia Karia hakuna hata mmoja atakayekanyaga. Kwa sababu ya nini? Wanatambua kupiga faini, lakini hawatambui thamani ya nini? Ya mashabiki. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu alichokifanya TFF nafikiri kwangu hakikuwa busara. Kwa sababu haikuwa busara, kwa sababu unakwenda kumpiga faini mtu ambaye humlipii chumba anapoenda mkoani au anapokuwa hata hapa KMC. Shabiki tu humlipii chumba, humlipii nauli, humlipii kiingilio. Umeelewa vizuri? Unakwenda kumpiga faini. Na nimemsikiliza ndugu yangu Fumau, mshikaji wangu sana familia, ameongea kitu kimoja kwamba sisi tumepigwa faini kwa kuonewa, kwa sababu wameenda kumsikiliza yule steward ambaye alituzuia sisi, lakini sisi hatukuitwa kwenye kamati yao kwenda kusikilizwa. Kwa nini wanakwenda kutoa faini ya upande mmoja hali ya kuwa upande wa pili hawajafanya nini? Hawajatusikiliza. Wamefanya hivyo kwa sababu steward ni ajiriwa wao, ni mwajiriwa, lakini wao mashabiki sio waajiriwa, na ndio maana wameenda kufanya hichi kitendo kamati ya masaa 72. Mimi niwaambie wanakosea sana na wanakosea sana mashabiki. Leo namfungia Fumau ambaye anautangaza mpira huu wa Tanzania. Leo namfungia ndugu yangu, mwanangu, familia yangu, ye muweza, mimi Pangani, Tanga, Baraka Yanga, mwanangu sana, familia yangu, unakwenda kumfungia. Maana yake unakwenda kuwafungia watu ambao wanaupushi mpira wetu wa Tanzania, wanausaidia mpira wetu wa Tanzania. Huu mpira kama ingekuwa sio sisi wapiga ngenga, maana yake leo hiyo inayozungumzwa ligi barani Afrika nafasi ya 5 leo usingeiona. Lakini kwa sababu sisi wapiga ngenga tunapiga ngenga, tunapiga maneno yanaeleweka na yanavuka mipaka ya Tanzania, leo hii tunatambulika sisi kama nafasi ya 5 barani Afrika. Lakini unapoenda kuzungumza Dar es Salaam Young Africans imefanya makubwa sana ndani ya nchi hii na nje ya mipaka ya Tanzania. Unapokwenda kuzungumzia na timu hizo zingine pia zipo baadhi zimefanya mambo makubwa katika ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo yote ni kwa sababu ya wapiga ngenga, yani wapiga mdomo ndio wameifanya ligi ya Tanzania leo imekuwa juu. Sasa unaona kuwafungia leo, umefungiwa Baraka Yanga, alafu anatokea mkunguni mmoja anafurahi Baraka Yanga kufungiwa, anatokea kunguni mmoja anafurahi Fumau kufungiwa. Kesho itakuwa ni zamu yako na hao waje waongee nini? Mimi niseme tu kitu kimoja, bodi ya ligi walichokifanya wamewakosea mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini sisi kila siku? Kwa nini sisi kila siku? Kwa nini sisi?
Kwa nini kila siku?
Kwa nini kila siku sisi?
Labda makosa mmekosea.
Oya, kuna makosa makubwa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale mashabiki walompiga yule mama, baba na watoto wake pale Zanzibar walipigwa faini gani?
Tukumbushe.
Hakuna faini iliyotoka, na ni mashabiki wa Simba Sports Club na wanajulikana, hakuna faini yote iliyotoka. Lakini mtu kutoka jukwaa moja kwenda jukwaa la pili, yani hakukuwa na ugomvi ujue bro, kwa sababu nimemsikia Fumau akwambia sisi ndio tulitukana, tulidhalilishwa, lakini sisi hatukumtukana yule steward. Kilichotokea ni kwamba tumekata tiketi 20,000 kutoka jukwaa lile 20,000 na lile ambalo la A 20 B 20, namna yalivyokaa kaa ni majukwaa ambayo yanafanana. Sisi tukaona hapana, tukae upande wa pili, jamaa akawa anatusukuma sukuma anatuhara sana. Kwa hiyo kilichotokea tukaona sisi tuvuke tutwende tukakae. Hilo ndo kosa ambalo limeenda kufanya nini? Kufanyika. Lakini sawa, wametenda kosa, uliwaita? Yaani huyo Fumau anashutumiwa, Baraka Yanga anashutumiwa, uliwaita ukakaa nao mezani?
Bwana, kuna jambo hili bwana.
Bwana, kuna 1 2 3, upande huu tumesikiliza hivi, nyinyi kwa upande wenu mnasemaje? Si ndivyo inapotakiwa? Lakini kwa nini kwa klabu ya Yanga mara nyingi haya mambo yanajitokeza tu yanafanywa bila kuwaita nini? Haya sio kutokea mpaka kwa Ally Kamwe anakwenda kupigwa mafaini ya kipumbavu, alafu mwisho wa siku haitwi mezani. Kwa nini kwa Yanga lakini wengine wanaitwa? Kwa nini kwa Yanga? Mimi niseme kitu ngoja, juu ya ukubwa wake basi onyesha kwamba hii klabu ni kubwa. Wanapofanya makosa waite viongozi, wanapofanya makosa wachezaji waite, wanapofanya makosa mashabiki waitwe, waende wakahojiwe kwamba bwana, kuna kosa hili hili na hili, wewe unalizungumzaje? Sisi tumelipata hivi, tumeliona hivi kwenye video, wewe unalisemaje? Klipu zako hizi hapa. Mtu hawezi kukataa.
Sawa sawa Machiri. Machiri.